Tukisonga mbele, familia ya Gatundu Kaskazini ambazo mashamba yao yamezamishwa na maji ya bwawa la Karimenu inaishi kwa hofu ya maporomoko ya udongo baada ya maji hayo kufika katika makazi yao. Wakazi wa Iruri, Kanyoni, Gituamba na Kiriko wanasema kuwa wana hofu baada ya nyumba zao pamoja na vyoo kuanza kujaa maji. Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Nyumbani kwa James Kariuki, choo cha shimo kilianguka Jumatatu jioni na kuacha familia hiyo ikiwa haina mahali pa kujisaidia, na sasa wana hofu ya kupoteza nyumba yao kwenye bwawa hilo. Wakazi hapa wanadai kwamba bwawa hili la mabilioni la Karimenu limekuwa sababu ya masaibu yao tangu kuzuiwa kwa maji kuanzia Mei mwaka 2022.
Kuna mama mwingine alienda kwa hii choo ikabomoka. Saa hii hatuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali, hakuna kitu ya kukula huku. Tunaambiwa tuhame hapa, hii maji tunakuja kufulia manguo hapa. Na choo yenye imebomoka ndio hii. Sasa maji iko huku chini, hata ukikuja kuchota maji hapa bado unaogopa.
Unaona soo inaanza kuteremka chini na maji ikawa juu. Sasa hiyo maji hata wale wanakunywa maji wanakunywa kitu baya. Na hata NEMA kama wanakuja, mimi nasema ukweli, wakija waangalia wataona ni ukweli mimi nasema.
Wakazi hao wanadai kuwa bwawa hilo ambalo walidhani lingeshughulikia baadhi ya matatizo yao kama vile ukosefu wa maji katika nyumba zao limekuwa sababu ya matatizo yao, wakisema kitu pekee wanachopata kutoka kwa bwawa hilo ni mbu na baridi kali. Pia wana wasiwasi kuhusu usalama wa watoto wao.
Kama serikali ingeingilia juu ya hii mambo tu hatungekuwa hapa. Saa hii tungekuwa tumehamishwa. Kama wangetulipa tungekuwa tumehama. Na hatuwezi hama kama hatujapata kilicho chetu. Juu wenye walilipo bado wao walienda, sisi hatuendi. Tunaambiwa tuende na tujui tunaambiwa tuende wapi.
Tunauliza serikali ikuje itusaidie, isaidie hawa watu wetu wa Karimenu, kwa sababu tukishida tukisema ati wakuje wakuje na wakuji, wakati kutakuwa na FIFO, wakati kutakuwa na landslide siingie kwa Karimenu dam, ndio wakati hiyo tutaona watu wamekimbia sana.
Novemba mwaka jana, Waziri wa Maji Zachary Njeru katika ziara ya kukagua bwawa hilo alitangaza kuwa serikali imetenga shilingi milioni 150 kwa ajili ya kulipa fidia na kuhamisha baadhi ya wakaazi 100 ambao mali zao ikiwa ni pamoja na ardhi na nyumba zilikuwa karibu kuzamishwa na maji ambayo tayari yamejaa. Margaret Kimathi, NTV.